Karibuni sana wasikizaji wetu wa kipindi chetu cha Neno la Mungu kupitia redio yenu kutoka hapa jijini Winnipeg, ambapo ni redio yenu ya Winnipeg Swahili TV. Leo ninakwenda kuwakaribisha wote wapendwa ambao mnaendelea kutufuata mahali kote ambapo mnapokuwa, mkiwepo mko jijini Winnipeg na mahali pengine kwenye vitongoji vyote vya jiji lote la Winnipeg, kiweni Brandon na mahali kote. Asubuhi ya leo nakwenda kuwakaribisha wapendwa ili tuweze kusikiza neno la Mungu ambalo Mungu ametia ndani yetu. Basi utakwenda kuungana nami mchungaji ama pastor Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Leo ningependa kuweza tuweze kuzungumza mengi wapendwa, lakini tutakapoenda kuzungumza neno la Mungu, ningependa kwanza mpendwa tuweze kuomba wala tuweze kufungua neno la Mungu kwa maombi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwa kila jambo lolote lazima tumtangulize Mungu, lazima tuombe kwanza Mungu. Ndio sababu ningependa kukualika mpendwa, mahali ambapo unayekuwa, mahali kwenye unapokuwa kwenye kitanda chako ukipumzika usiku wa leo ama asubuhi ya leo, kwa wale ambao wako asubuhi na wale ambao wako jioni na wale ambao wako mchana, basi tunakwenda kufuatana pamoja ili kuweza kubarikiwa kwenye neno hili la leo. Lakini ningependa kwanza kumuomba Mungu ili Mungu aweze kututia nguvu, kwa sababu bila Mungu sisi hatuwezi kuweza. Ndio sababu mpendwa, ningependa kukaribisha, ningependa kukuambia karibu sana kwa ajili ya programu yetu ya leo. Programu hii Mungu ametujalia, tutakuwa bado tunazungumza zaidi, tutakuwa tunakutumia maneno ya Mungu asubuhi ya leo ili uweze kubarikiwa. Sina mengi ya kuzungumza, wacha twende kuomba Mungu ili aweze kuwa pamoja nasi kwenye huduma hii ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mtakatifu, ishie mahali panapoinuka. Kwa wakati kama na huu, ni wakati mwingine mzuri Bwana ambao umenipatia, ni wakati mwingine asubuhi ya leo tena Bwana ambao ninakwenda kusimama kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya wajoli wako, kwa ajili ya wapendwa wako, watumishi na wengine wote ambao wanaotufuata kwenye ulimwengu huu wa leo. Mpendwa, ninakualika, ninasema asante Mungu wangu. Asante kwa kunipa kibali hiki cha asubuhi ya leo ili niweze kuwazungumzia watu wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya makuu ambayo naendelea kuyatenda ndani ya maisha yangu binafsi. Ee Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi wa jamii langu, na kushukuru Mungu kwa ajili ya wandugu wote, na kushukuru Bwana kwa ajili ya mataifa yote ambayo wanaonisikiza. Bwana, muda kama na huu ni muda mzuri Bwana ambao ninajikabidhi mbele zako Bwana, ili niweze kunena kile ambacho nataka niweze kunena. Mungu mtakatifu wa takatifu, ninakubariki, ninasema asante kwa yote, maana ninajua kwamba wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema na shukurani zenye ambazo unaendelea kutupatia kila mara. Ninakubariki Mungu wangu, ninasema asante kwa yote, ni kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Naomba na kuamini, amen. Basi mpendwa, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupatia, ukiwa unatusikiza kutoka hapa jijini Winnipeg ambapo tunaishi, ikiwa unakuwa uko Brandon, uko Winkler, uko Winnipeg, uko Portage la Prairie, sijui uko Steinbach na mahali kote ambapo unapokuwa, ningependa kuweza kukaribisha kwa ajili ya kipindi cha leo. Na vile vile nitakapoenda kuzungumzia leo, ningependa kwanza kuwatolea wapendwa salamu zao, mchungaji Pastor Theo mahali anapokaa hapo Steinbach na jamii lake lote, nikienda kuwakumbuka wana Philadelphia wote Miracle Ministry, bila kusahau wachungaji wote kwenye mji huu wa Winnipeg na mahali kote ambapo wanapokuwa, mwili wa Kristo mahali wote wanapopatikana. Vile vile ningependa kutoa salamu zangu kwa jamii langu lote mahali wanapoishi hapa jijini Winnipeg, Marekani na mahali pengine, kwa wale ambao mtakwenda kutufuata, marafiki wote na pia mwili wa Kristo mahali kote dunia nzima. Na kwenda kuwatolea salamu hizi ili Mungu aendelee kuwabariki mahali kote mnapokuwa nchini Kenya, Uganda, Kongo na mahali kote ambapo mnapatikana kwenye ulimwengu wote mzima. Basi bila kuchukua muda, ningependa Kuwakaribisha wote wapendwa, na sitawapeleka sana muda mrefu, lakini ningependa niweze kuwapatia kwanza kibwagizo kidogo, na baada ya kibwagizo tutakuwa tuko tunazungumza maneno ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha tu ili uweze kunifuata na uendelee kunisikiza kwa kile ambacho tutakwenda kusikiza kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao Mungu amenipatia. Ningependa uweze kunitegea zaidi, maana Biblia inasema kwamba ujumbe kila mara unakuwa mpya. Hakuna ujumbe unaokuwa hakuna ujumbe ambao unakuwa wa zamani, lakini ujumbe ni ule ule. So kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nami kwenye station yako ya Winnipeg Swahili Radio. So unaweza kutufata kila mara asubuhi, unaweza kupata jumbe zetu mahali kote ambapo unaweza penda kutufata. Kumbuka uko nami Solomon ama Pastor Solomon Baleke nikiwa ndani ya studio kwa asubuhi ya leo. Sijui kwako ni saa ngapi, lakini hapa kwetu ni asubuhi na ningependa niweze kukukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nami. Basi nitakwenda kuachilia ujumbe huu ama wimbo huu ili uweze kusikia. Kumbuka kwamba ninakwenda kuzungumzia ujumbe ambao utakwenda kukujenga, na ujumbe huu utakuwa wa baraka ikiwa unaweza kuchukua na kuweka ndani ya maisha yako, utakujenga zaidi. Kwa hivyo mpendwa, barikiwa pamoja nami ili Mungu aendelee kukubariki. Basi sitakuacha vile, napenda kukuachia kibwagizo hiki ili kwanza uweze kusikiza. Baada ya wimbo huu tutakuwa tunaingia kwenye neno la Mungu kwa muda kidogo tu, tukihimizana na utakuwa unabarikiwa. Asante, ubarikiwe. Basi tuendelee kujiunga pamoja ili tuweze kusikia wimbo huu ambao umeimbwa na mtumishi wa Mungu ama na kundi kutoka hapo jijini Kiliba. Utabarikiwa zaidi kwa ufupi na Mungu atakubariki. Asante sana, ubarikiwe. Basi uendelee kubarikiwa na wimbo huu mpendwa.
Tukienda pamoja, tukishikamana na Mungu, tunapata amani na raha.
Kweli endelea kubarikiwa mpendwa, ukienda pamoja na Bwana, shikamana na Mungu, hakuna kile ambacho hakiwezi kuwezekana mpendwa.
Tukifanya daima yanayomupendeza, yu karibu kutusaidia. Tukienda pamoja, tukishikamana na Mungu, tunapata amani na raha. Tukifanya daima yanayomupendeza, yu karibu kutusaidia.
Kujifunza kufanya yale ambayo yanayompendeza Bwana.
Raha katika
Twaipata raha katika Yesu, tukidumu katika kutii.
tuimbe raha kweli kwa Yesu.
Imani ndiyo kila kitu mpendwa. Kama haujaamini hauwezi kupata lolote. Ndio sababu tunazungumzia kwamba imani ni kuamini kile ambacho usichokiona. Kumbuka unaendelea kutufuata kupitia redio yetu Winnipeg.
Ikiwapo dhoruba na mawimbi ya vuma, anakoma kwa neno la Yesu. Tukiona jaribu na kuhofu adui, tutashinda kwa nguvu ya Yesu.
Bila nguvu ya Yesu hatuwezi kushinda mpendwa.
Ikiwapo dhoruba na mawimbi ya vuma, yanakoma kwa neno la Yesu.
Hata kama zoruba, mawimbi yavume, bila Yesu,
Tukiona jaribu na kuhofu adui, tutashinda kwa nguvu ya Yesu.
ukiwa na Kristo, hiyo yote tunayashinda vizuri.
Raha, hallelujah, yeah, kwa Yesu.
Kwamba nitakwenda kuzungumza na wewe na ni mengi ambayo tutakwenda kuyazungumzia kuhusu siku ya leo. Na kwa hivyo mpendwa, ningependa kukaribisha tena nikisema karibu tena katika kipindi chetu cha neno la Mungu. Na kumbuka uko nami kupitia hapa Winnipeg Swahili Radio kutoka hapa jijini Winnipeg. Kipindi chetu ambacho tunakwenda kuwa nacho ni kipindi kuhusu neno la Mungu ambalo tunakwenda kuongea wala tunakwenda kuzungumzia neno la Mungu. Ninakwenda kusema asante kwa Mungu wangu ambaye anayenipatia muda wa kuweza kuzungumza. Basi bila kuchukua muda mpendwa, ningependa kuchangia na wewe neno la dakika 2-3 ili tuweze kuhimizana. Neno langu la leo liko katika kitabu cha Habakuki, ambacho ni kitabu ambacho tunakizoea kukisoma, lakini niko na vasi ambayo nitakwenda kuisoma, vasi ya kwanza katika kitabu cha Habakuki. Habakuki ambaye ni nabii, wengine wanamuita kuwa ni nabii mdogo wa Mungu, lakini najua mbele za Mungu hakuna nabii mdogo. So kwa hivyo ningependa kwanza kusoma na Habakuki chapter 1 verse 1, tusikie inazungumzia nini kwanza pale. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki ya kwamba mstari wake wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hicho ni kitabu cha Habakuki, mlango wa kwanza mstari wake wa kwanza. Biblia inatuzungumzia kuhusu nabii huyu wa Mungu ambaye alikuwa analia kwa ajili, alikuwa na huzuni kwa ajili ya mji, alikuwa na huzuni kwa ajili ya maisha, alikuwa na huzuni kwa ajili ya mambo. Acha niseme kwamba leo wewe ninakufananisha na Habakuki ambaye umekuwa na lia, umekuwa na mambo ya kulia, unakuwa na mambo mengi ambayo nayo yalilia katika maisha, na kila mara unapolia. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kama vile mwimbaji aliimba ya kwamba tukikwenda pamoja na wewe, ya kwamba hatuwezi kuhangaika, kwa sababu Mungu anabakiaga kuwa Mungu kila mara, na hakuna siku Mungu atabadilikaka. Na yeye Biblia inasema kwamba aliondoka na wana wa Israeli wakati walikuwa katika jangwa, akaondoka na wao. Na mtumishi wa Mungu Habakuki anasema kwamba yeye atalia mpaka lini? Sijui mpendwa, wewe unajiulizaga swali kama hilo, utalia mpaka lini? Na kila mara unapoomba unaona kwamba haviwezekani, kwa sababu unakuwa na mahitaji mbalimbali ambayo unaombea na hayaonekani. Kila mara unapoomba inaonekana kwamba kuna vitu havitendeki. Mpendwa, usikufe moyo, lakini kwa sababu kunaweza kuwa kuna mambo fulani haujafanya, kuna mambo fulani haujafikia, kuna hatua fulani haujafikia. Ndiyo sababu mtumishi wa Mungu Habakuki akasema atalia mpaka lini? Na wewe sijui unajiuliza swali kama hilo, utalia mpaka lini? Unasema utalia mpaka lini ili Mungu akujibie? Lakini acha nikwambie mpendwa kwamba kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda. Hivyo vitu vyote, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Nataka kuambia kwamba wewe kaa tu pale ambapo Mungu alikuweka, uvumilie, kwa sababu kuna maagizo wala kuna agano ambazo Mungu alikupatia, kuna ahadi ambazo Mungu alikuahidi na akasema kwamba zitatimilika. Sasa sijui kwa nini leo unaweza kufika wakati uvunjike moyo, na Mungu alikuambia kwamba atakuwa amekuahidi na akasema kwamba atatenda. Mwimbaji mmoja akaimba aseme, nafsi yangu msifu Bwana, maana aliahidi atatenda na umtumainie. So kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba huyu Habakuki alitegemea kwa Mungu. Alijua, unajua wakati mmoja unapokuwa kwenye kilio fulani ama kwenye maombi fulani, unajaribu kuomba, unajaribu kupiga maombi ili uone kama vitu vitatendeka. Lakini wakati mmoja havitendekagi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jinsi tunavyotembea. Inaweza kuwa mpendwa, kuna njia fulani unazozitembelea, Kuna miungu fulani bado ngali naabudu. Na sio kusema kwamba mpaka ujifanyie Mungu, lakini kuna miungu mbalimbali tunakuwa nayo ambayo bado tunatamani. Tunakuwa na wanawake nje, tunakuwa na wanaume nje, tunakuwa na mambo za uchawi, tunakuwa na mairizi ambazo tunategemea. Na zile njia ambazo tunazozitembelea zinatufanya Mungu asiweze kutusikia. Anatupatia sikio kweli, lakini hawezi kutujibia maombi kwa sababu bado muda wake haujafika. Na muda wa Mungu unakujaga wakati ambapo tunajitengeneza, wakati ambapo tulishajiweka sawa sawa, wakati ambapo tunakuwa kwenye line inayohitajika. Ndio pale ambapo Mungu anajibiaka. Mpendwa, acha nikuambie, Mungu hawezi kukujibia wakati ambapo ungali unatembea katika njia isiyokuwa kama hazo. Huwa anasikia maombi yako, lakini kusema kwamba akujibie inakuwa vizito, kwa sababu ni kama Biblia inatuambia kwamba kelele za ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unaona? Lakini wakati kelele maombi yako inakuwa kelele mbele za Mungu, hawezi kukusikia Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, anasikiaga wale ambao wanatembea katika ukweli. Asubuhi ya leo mpendwa, nakuambia, tazama unatembea namna gani mbele za Mungu ili aweze kujibu hitaji zako. Ikiwa hautembei vile Mungu anataka, hawezi kujibu hitaji zako. Lazima uenende katika njia zinazompasa, lazima utembee katika njia zilizo safi ili aweze kukujibia. Tunaendelea tukisoma, nikienda kumalizia karibuni. Nataka tusome tena katika hicho kitabu cha Habakuki, lakini tutasoma mstari wake wa kwanza, tutaanzia pale tuishie hata mstari wa 4. Biblia inatuambia hivi, ni mlango wa pili, Habakuki mlango wa pili mstari wake wa kwanza hadi 4. Biblia inatuambia hivi mpendwa, ya kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, landike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jonzi hii bado ni wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mwisho, tazama roho yake roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini wewe haki haitaishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuzungumza hili jambo wapendwa, kusema kwamba Biblia inatuambia katika kitabu cha Habakuki mlango wake wa pili mstari wake wa kwanza hadi 4, inatuambia kwamba Mungu akamwambia Habakuki. Kwanza Habakuki mwenyewe akaona kwamba yale anayoyaomba hayasikilikani, akajiuliza maswali, nitafanya nini ili niweze kusikika kwa maombi yangu? Mpendwa, sijui unaomba nini na umejiuliza maswali ufanye nini ili Mungu akusikie. Sijui umejiuliza maswali mengi kusema kwamba nitafanya nini ili na mimi Mungu anijibie. Acha nikuambie mpendwa, wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu, wakati atataka akujibie, hauhitaji jambo lolote. Unahitaji tu kujiweka kwenye mstari kama vile nilivyokuambia. Ndio sababu mtumishi wa Mungu Habakuki akasema, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Kuna siri ya kusimama kwenye zamu yako mpendwa. Mtazamaji ama msikizaji unayenifuata kupitia redio hii ya Winnipeg Swahili TV, Mungu anataka uweze kunisikiza. Biblia inakuambia hivyo ya kwamba kuna siri katika kungojea, kuna siri katika kulalamika. Aseme nitasimama katika zamu yangu.
Kukaa kwenye zamu. Zamu halalaki. Zamu ni mtu mwenye anaikalaka tu pale asubuhi na mchana. Zamu ni mtu mwenye hachokaki. Zamu ni mtu mwenye anafanyaka, anaikalaka macho. Nikikumbuka sinema hii za wa Nigeria, sinema moja ya marehemu Ibu, anakuwa zamu, anafanya kazi ya uzamu mpaka anafunga, anaweka miti kwenye macho ili asilale. Zamu halalaki. Mpendwa, ikiwa natarajia Mungu akutendee jambo, usiue zamu, kuwa zamu, ikala kwenye zamu yako. Ndiyo sababu Habakuki akaikaa kwenye zamu, kwa sababu alitaka Mungu amujibie. Haleluya. Mungu alitaka amujibie, alitaka Mungu amujibie. Alifikiria maybe katika kulalamika kwake Mungu ndio atamusikia. Mpendwa, jaribu kwanza kufanya jambo, jaribu kusukuma mambo. Wakati mmoja mambo yakikataa, fanya nguvu, jaribu kuweka bidii, jaribu kulalamika, tafuta Mungu. Biblia inatuambia kwamba tumtafute maadamu bado anapatikana. Itafika wakati ambapo hatapatikana, lakini Mungu mpendwa, nakuambia kwamba Mungu yuko bado, anaonekana bado, anakuambia tu mtafute. Habakuki akachukua hatua, Mungu wangu. Habakuki akachukua hatua, akaenda kwenye mlima, akasema nitaikaa hapa juu ya mlima ili nilalamike, nijue ikiwa anaweza kunisikia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Akasema acha nipande kwenye mlima ili nifikirie, nisikie kwamba anaweza kunijibia. Sijui kuna hitaji gani unazo, sijui kuna mahitaji gani yamekuzingira, kuna shida gani zimekuzingira, kuna majaribu gani yamekuzingira, lakini Mungu anakuambia jaribu, chukua hatua, tafuta, ingia, panda. Oh Yesu, asante. Tafuta mpendwa, jaribu kutafuta, jaribu kuwasha moto, weka moto, weka moto. Kile ambacho kimekushinda endelea kukiombea, piga magoti, ambia Mungu niko hapa na nitatafuta. Waswahili wakasema mtafutaji hachoki, mtafuta cha uvunguni lazima sharti ainame. Na mimi nataka kuambia hivi mpendwa, wewe endelea kuweka moto, endelea kutia moto tu, endelea kutia moto tu, endelea kutia moto. Baki kwenye zamu. Nimekuambia zamu halalaki, zamu halalaki. Usichoke na maombi, usichoke na kuomba, usichoke mpendwa. Ninakualika asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ukiwa umelala kwenye kitanda chako, acha Mungu awe jibu la mahitaji yako. Acha Mungu akujibie, acha Mungu akutendee, acha Mungu akujibie kwa yale ambayo yamekuwa sugu ndani ya maisha yako. Haleluya. Mpendwa, acha nikuambie kwamba kuna mengi ambayo utapitia, majaribu mbalimbali yatakujia, lakini usivunjike moyo, usivunjike moyo, kaza mwendo, kaza mwendo. Kuwa kama Habakuki aliona vitu havitembei, aliona mambo hayaendeki, akasema leo njo leo, lazima nitafanya, lazima nitapanda kwenye mlima, lazima nitapanda kwenye mlima, na akapanda kwenye mlima. Mpendwa, napenda kuachia hapa nikuambie tu, zamu halalaki. Kuwa kama Habakuki. Maombi yako nayo yaomba hayawezi kujibiwa kwa sababu ya dhambi zako unazozifanya, kwa sababu ya uzinzi wako unaoifanya, kwa sababu ya uuaji wako. Umeua watu wangapi? Umetoa mimba ngapi? Umeua watu kwa maneno, umeua watu kwa macho, kwa kuvaa kwako umewaharibu watu. Kuna vitu vingi mnavifanya ambavyo vinakufanya hauwezi kuingia mbingu, na mahitaji yako hayawezi kuingia kwa sababu yanaziwiwa na mambo unayoyafanya. Mpendwa, acha nikwambie, Mungu yuko hapa. Bwana anataka kukubariki, lakini anataka njia zako zinyooke. Vyenyewe unavyovifanya havimpendezi Mungu. Ndio sababu unapoomba inakuwa kelele mbele za Mungu. Lakini acha nikwambie, endelea kupiga, endelea kupiga ombi, endelea kujikaza kwa maombi, kaza. Enda kwenye mulima kama vile Habakuki alipoenda, akasema kwa kulalamika kwangu nataka unisikie. Asubuhi ya leo mpendwa, nataka Mungu akujibie katika kulalamika kwako, katika kulia kwako Mungu akujibie. Asante mpendwa. Niite tena mchungaji ama Pastor Solomon Baleke ambaye ninakwenda kuzungumza asubuhi ya leo kupitia radio yetu ya Swahili hapa jijini Winnipeg, ama radio station ya Winnipeg Swahili.
Mungu akubariki mpendwa. Tuendelee tena kumfuata na tuendelee kubarikiwa, na Mungu atakupenda na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Asante, ubarikiwe. Mungu akubariki. I love you so much. May God bless you. Ubarikiwe, uwe na mchana mwema, uwe na Friday njema, na Mungu atakulinda na mahali kote kwenye utakwenda. Ukienda kazini, Mungu akubariki. Utokapo kazini, Mungu akubariki. Mahali kote kwenye utakuwa, kwenye barabara, kwenye njia, mahali kote kwenye utakuwa upo, Mungu akubariki. Asante sana na wapenda sana. I love you so much. Goodbye, na Mungu awabariki. Amen. Basi mpendwa, sitakuacha hivyo, nitakwenda kuachia tena kibwagizo ili uweze kubarikiwa tena na mchungaji ama mtumishi wa Mungu, Evangelist Exauce, ambaye atakwenda kukubariki tena na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Basi upewe sifa Bwana uliye hai, ninakushukuru tena, ninasema asante kwa ajili ya muda kama na huu. Bariki mjoli wako, bariki ndugu ambaye anayenifuata kupitia hapa radio yetu ya Winnipeg Swahili TV. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umenipatia ili niweze kuzungumza na watu wako asubuhi ya leo. Ubarikiwe, upewe sifa, neema yako juu ya maisha yetu. Tunaomba hivyo Yesu, ni kupitia jina lako uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba na kuamini na wakabidhi mkononi mwako Bwana, uwe jibu wa maisha ya kila mmoja wetu, hitaji la kila mmoja wetu uwe jibu. Basi kwa hivyo Mungu ubarikiwe, na ninawakabidhi wote mkononi mwako, ni kupitia jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Tukibeba mizigo anatustarehesha, tunapata furaha halisi. Masumbuko yatoka, giza inageuka kuwa nuru njiani mwa Mungu. Tukibeba mizigo anatustarehesha, tunapata furaha halisi. Masumbuko yatoka, giza inageuka kuwa nuru njiani mwa Mungu. Raha kwa Yesu katika watumishi imba raha, raha, furaha, katika